Ni kweli ndugu mtangazaji kwamba mimi ndio mwasisi wa soka la wanawake mkoa wa Dodoma, nafahamika Dodoma nzima na Tanzania wengi wananifahamu. Na timu ambayo nilianzisha na timu ilikuwa inaitwa Polisi Jamii Queens, baadaye nikaja nikaibadilisha ile taswira ya wananchi waweze kuipenda, tukaita Mbuyu, yani Baobab Queens, kwa sababu Dodoma asili ya miti mingi ni mbuyu inalimwa. Kwa hiyo sasa mimi nimefikia mahali nikaona mpira umekuwa vita. Ukisimamia haki katika mpira wa soka la wanawake unaonekana unapingana na TFF. Unakuwa na maneno mengi kila kona, unaletewa maneno kwamba kule kuna maneno haya, unaambiwa hivi, utafungiwa, utafanya nini. Sasa nimefikiria napoteza muda wangu. Wale watoto ambao sisi tunakaa nao tunachatoka wengi tumeinua wale vile vipaji kwa ajili ya kujiajiri. Kwa mfano mimi kuna watoto nimepeleka wako shuleni gereji, wengine ufundi, mpaka leo wako. Kwa hiyo ule mpira ni kwa faida yao. Lakini sasa ukifika mahali kuna mpira kama vita, nimefikia mahali nimeamua nataka kujiuzulu kwa sababu soka la wanawake Tanzania nimeona kuwa kuna umagumashi mwingi, hususan kwenye mambo ambayo ya fedha. Kila kona wanasikia fedha. Kwa mfano kuna kitu ambacho ni kitendawili. Kuna hela inatoka sijui FIFA au CAF inasema inaingia Tanzania katika kuinua soka la wanawake. Sasa ile hela inaenda kwenye vilabu au inaenda kila mkoa au inaenda kwenye timu ya taifa, hujui. Kwa sasa vitu vingine vile unaona kwamba kuna ubabaishaji katika soka la wanawake. La pili,
Lakini ligi, lakini madam, ligi sina mdhamini hii.
ya ligi, unajua ndugu mtangazaji, unaposema ligi ina mdhamini wa Serengeti Lite, ni kweli wanaenda pale, anaenda mwenyekiti wa soka la wanawake anasema tumepata mdhamini wa Serengeti Lite, kila klabu itapata milioni 20. Lakini sasa hawaambii wananchi hii milioni 20 katika kila klabu tunawaingizia kwenye akaunti yao kwa mpangilio upi. Unaweza kushangaa tunamaliza ligi huku unadai ile hela ya Serengeti Lite au milioni 5 au milioni 7 au milioni 10. Na unapoidai inakuwa ni vita. Unakuwa unagombana na katibu wa TFF, unakuwa unagombana na huyu sijui Baraka, unakuwa unagombana na huyu, yani mwisho wa siku wanakuchukia. Lakini sasa wao wametangaza kwenye vyombo vya habari kila klabu itatoa milioni 20. Lakini pia wao wanawaambia wananchi hii milioni 20 tunawaingizia kwa mfumo huu, labda kidogo kidogo tunaingizia mara milioni 2, mara milioni 3, mara milioni, ukipambana sana mara unatoa 800,000, mara nyinyi mnatoka Dodoma mnatumia magari ya taasisi, yani maneno mengi mengi tu yanakuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo
Sasa ukitangaza kujiuzuru, huoni kama sasa vijana wako watakosa msaada kwa mtu kama wewe?
kwanza nitawaathiri kisaikolojia, na katika kuathiri kisaikolojia kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba umewafanyia ukatili wa kisaikolojia, kwa sababu wao wale vijana wengi huu mpira ni kama ajira yao. Wengi, kwa mfano wachezaji wangu wengi katika hii timu ya Baobab, wengi ni wajaribu kuwaombea kwa wadhamini, wanatoa ufundi, wengine sijui shule, wengine wengine chuo, wengine nini. Kwa hiyo wataathirika sana kisaikolojia. Inanibidi nitake kujiuzulu kwa sababu kwenye soka la wanawake Tanzania naona kuna umagumashi mwingi. Mfano, mwenyekiti wa soka la wanawake Amina Ngaruma hana sauti, anasema tu kila kitu kimuuliza, anasema mpaka katibu wa TFF, mimi niko tu kama nipo tu. Sasa kuna haja gani ya kuwa na chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania? Mimi kuna kipindi nilikuwa nasema ningekutana na waziri wa michezo, ningemuuliza hivi vitu wanavijua? Sisi tupo tu chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania, lakini hela yote inatritiwa na TFF. Yeye ukimuuliza sasa, wewe hizi hela kwa mfano za satellite umetangaza hapa, umezisaini toka chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania kinamweka hazina, lakini yule mweka hazina hajui hata hela ya soka la wanawake akaunti ina shilingi ngapi, wala hajui zimepokelewa wapi, wala zimetokea wapi. Sasa kuna haja gani ya kuwa hizo chama? Ndio maana nasema kuna umagumashi, hawaelewi.
Kwa hiyo sasa hufikirii kurejea tena ligi ikirudi?
Mimi nimeshakata tamaa kwa sababu nimeshasema, nikifika pointi yangu ya mwisho kwenye soka la wanawake kuna umagumashi mwingi ambao haueleweki, nakwambia, yani elewa hivyo tu, haueleweki. Sasa chama kina uongozi, mwenyekiti, katibu, kamati tendaji yote iko pale, halafu then hawaelewi sisi tunaishi vipi. Wao wanaitwa tu na TFF, maana tangaza kama mwenyekiti wa soka la wanawake kuna mdhamini kapatikana, tunamweka hazina, tunamchagua sisi kutoka mikoani, tunamchagua mweka hazina wa chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania. Yeye kama anachagua mweka hazina wa chama kipi sasa?
Kama fedha haishiki mkononi, kama hajui mapato na matumizi ya hela ya soka la wanawake Tanzania. Sasa uendelee kuniambia tu Isa kwamba niendelee kujisukuma kuinua soka la wanawake. Sisi ndio tunapata shida huko mikoani. Bila sisi wenye hizi timu, timu ya taifa haipo. Sasa hatuthaminiwi.
Ni mwenyekiti huyo na muasisi wa soka la wanawake Dodoma, ambaye ni mwenyekiti wa timu ya Baobab Queens, Innocentia Masawe, anasema yeye kwenye soka la wanawake kuna umagumashi mwingi, kwani hata mwenyekiti mwenyewe wa TWFA amemtaja hapo Amina Karuma kwamba hana sauti. Na Spoti Leo ikamtafuta Amina Karuma ambaye ni mwenyekiti wa soka la wanawake Tanzania, pengine anasemaje juu ya madai haya?
Mtu yoyote mwenye madai, kwa sababu msimamizi mkuu wa ligi ya Tanzania, msimamizi wa mpira anajulikana ni Tanzania Football Federation. Kwa hiyo mtu yoyote anayedai aende TFF.
Lakini ligi soka ya wanawake wanasimamia ni TWFA na wewe ndio mwenyekiti.
Unasemaje?
Nasema wasimamizi wa ligi ya wanawake ni TWFA na wewe ndio mwenyekiti. Sasa kulikoni tena TFF?
Tuzungumzie ligi, mambo ya madai kwa kweli mimi kwa kweli siyafahamu. Tuzungumzie ligi, na ligi imesimama. Na ligi imesimama, kwa hiyo hata mambo ya mambo mengine yote ya mpira yamesimama, hakuna jambo lolote linalozungumzwa. Kwa hiyo tuzungumzie ligi na tusubiri tamko la serikali ambalo litazungumzia lini ligi itachezwa.
Lakini ile mahitaji yao kama vilabu wenyewe wasubiri tu kwamba ligi ikirudi watapata au?
Mimi nadhani tuzungumze ligi kwanza, kwa sababu haya mambo ya madai kwa kweli mimi sihusiki nayo. Kwa hiyo tusubiri tamko la serikali, basi tuende tupendwa uanze, tufurahi.
Lakini Amina, wewe ndio mwenyekiti wa ligi ya soka ya wanawake ama chama cha soka la wanawake Tanzania, na unafahamika hivyo. Sasa ukisema wewe huhusiki ni kama unawakimbia wanachama wako wa vilabu vya wanawake hivi.
Simkimbii mtu yeyote, simkimbii mtu yeyote, na mtu mwenye madai nimekuambia wanajua channel, watu wote wanajua channel za mtu mwenye madai anafanya nini, anakwenda wapi kupeleka madai yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi ninachoweza kuzungumza hapa ni kwamba tusubiri tamko la serikali kuhusu lini ligi itaanza. Watu tuna hamu ya kuona mchezo wetu pendwa. Basi baada ya hapo michezo ligi itaanza.
Na bingwa anapokea nini katika ligi ya soka ya wanawake kwa upande wenu?
Isa bana Isa, yaani leo nazungumzia mambo ya kupokea zawadi na vitu vilivyokwisha. Ligi imesimama, yani hakuna kinachozungumzwa kwenye hakuna. Unajua matamko ya serikali, serikali ndio inazungumza mambo ya michezo. Wewe unasikiliza kila siku.
Tunasikiliza, lakini si bado ligi haijarejea hivi sasa. Lakini hili ni kama unawakumbusha wale ambao hawafahamu, pengine kwa faida ya msikilizaji tu, katika milioni 450 labda za mdhamini kuna pesa ya bingwa ni kiasi gani, au kama hakuna tujue tu.
Wewe unajua kwamba ligi imesimama. Unajua kwamba ligi ya wanawake ina mdhamini. Sasa unapozungumza kwamba hakuna zawadi, hakuna ligi, na wewe nimekuambia kwamba ligi imesimama mpaka hapo serikali itakapotoa tamko la ligi ianze lini.
Na msikilizaji huyo ni mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake Tanzania TWFA Amina Karuma, ambapo anasema masuala ya madai na masuala mengineyo, msimamizi mkuu ni shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Katika laini hapa ninaye Boniface Wambura Mgoyo ambaye yeye ni afisa, ni mkurugenzi wa masoko na habari kunako shirikisho la kandanda Tanzania. Natumai nimelitaja vyema cheo chako Boniface Wambura.
Uko sahihi.
Naam, umemsikia awali mwanamama hapo Innocentia Masawe akilalama juu ya mustakabali wa masuala ya uendeshaji wa soka la wanawake, na akisema soka la wanawake ni kama magumashi, kuna umagumashi mwingi akiita namna hiyo.
Cha kwanza labda mimi niseme tu kila kitu kinachofanyika kina utaratibu. Hata kama una madai, una malalamiko, kuna utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo tunawashauri wote ambao wanashiriki kwenye mpira wa miguu wazingatie hizo taratibu.
Sababu mpira wa miguu tumekubaliana kucheza kwa utaratibu. Kwa hiyo kama mtu ana madai, kuna utaratibu wa madai. Ana maoni yake, kuna utaratibu wa kutoa maoni. Lakini kikubwa ambayo tunasisitiza ni kwamba TFF ni moja ya football, ni federation ambazo zimekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza mpira wa miguu wa wanawake, na katika hilo hatutarudi nyuma. Kwa hiyo wale wadau ambao tunashirikiana nao ni vizuri wakalitambua hilo, na hata udhamini wanao wanauzungumzia, udhamini upo, lakini udhamini sio kwa maana kwamba ndio utaendesha shughuli zote za klabu. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa na klabu ajue mipaka yake iko wapi, udhamini unashughulika na kitu gani, unaishia wapi. Kwa hiyo hawa watu wote ambao wanacheza ligi, hizo taratibu zote wanazifahamu, taarifa zote wanazo. Kwa hiyo pale ambapo wanakuwa na changamoto yoyote, sisi tunawakaribisha ofisini kwa mujibu wa taratibu, tutawasikiliza na wale watu wote ambao wanadai. Katibu anataka kuzungumza, haijapita hata wiki moja, wapo kweli watu wanaidai TFF, lakini TFF kama hiyo taasisi yoyote ile itadaiwa na itadai. Kwa hiyo wale ambao wana madai yanashughulikiwa na watalipwa kwa wakati mwafaka.
Anasema changamoto kubwa naiona ligi inamalizika, lakini fedha zao nakuta bado hazijamalizwa. Pengine hapa changamoto inakuwa wapi? Ni kwa mdhamini?
Ndio maana changamoto haiwezi kuwa kwa mdhamini, ndio maana nasema hizi fedha zinatolewa kwa utaratibu. Huwezi ukaingia kucheza ligi ukapewa hela zote, sasa unacheza ligi. Ndio maana tukasema mwanzo kwamba hata hizi hela zinazotoka udhamini uliopo ni kwamba una support ligi au support klabu ijiendeshe kwa 100%. Kwa hiyo ndio maana hizo fedha zinatolewa kwa utaratibu, hazitolewi zote. Hata huyu anayedhamini ligi maana yake ana mikataba na TFF, ina maelekezo. Kwa hiyo za mkataba ni wa TFF na mdhamini. Kwa hiyo masharti ni kati ya pande mbili. Kwa hiyo wale ambao wanaingia kucheza ligi maana yake wao sasa wanakuwa na makubaliano na TFF. Wao shughuli ya mdhamini haiwezi kuwa kwa sababu mkataba uliopo ni wa TFF na mdhamini. Kwa hiyo utaratibu upo, na kama ulivyosema wewe ligi haijamalizika, kwa hiyo haiwezekani hela zikawa zimetolewa zote ligi haijamalizika. Kwa hiyo hela zinatolewa kwa utaratibu, na ndio maana nimesisitiza TFF wapo watendaji, hasa kwa wadau wakubwa kama klabu, na shida ya inahusiana na mpira wa miguu wa wanawake, kuna women desk pale, manager yupo anashughulika mashindano, wapo watu wa mashindano, watu wako wengi ambao unaweza ukawasiliana na mtu yoyote akakupa maelekezo, hata kama utaratibu haufahamu akakusaidia kuelewa utaratibu unakuaje na ukaendelea. Na sisi tunaamini kwenye mpira wa miguu, kusema kweli, wa Tanzania sio watu wote wapo kwenye mpira wa miguu kwa ajili ya kulipwa. Wengi wao wapo kwa ajili ya passion. Kwa hiyo mtu ameingia kwenye mpira wa miguu kwa ajili ya passion. Sasa anaweza akachanganya matatizo mengine akataka kuyahamishia kwenye mpira wa miguu. Yuko kwenye mpira wa miguu kwa ajili ya passion, basi aendeleze hiyo passion.
Amesikika akiuliza hapa, akihoji fedha za FIFA za maendeleo ya soka la wanawake ambazo huwa zinakuja. Anasema yeye mwenyewe anashindwa kuelewa huwa zinakwenda wapi, ni katika timu ya taifa, klabu au mikoa, ama zinakwenda wapi kwenye mpango wa maendeleo ya soka la wanawake?
Ndio maana nikasema sasa ni masuala ya kuuliza. TFF ina strategic plan. Katika strategic plan kuna masuala ya mpira wa miguu wa wanawake yanafanyika, na masuala ya mpira wa miguu wa wanawake na hata mpira mwingine ukizungumza, sio maana yake zile timu pale zinapokutana kucheza, na masuala mengi yanafanyika huko. Kwa hiyo maana yake hizo fedha zinazokuja kwa ajili ya maendeleo ni pamoja na kuangalia shughuli mbalimbali zinazohusiana na mpira wa miguu wa wanawake, na TFF imezifanya sana na itaendelea kuzifanya. Ingine ikiwepo hiyo hiyo capacity building, watu waelewe utaratibu kwa TFF inafanya na itaendelea kufanya. Kwa hiyo tunawasisitiza tu watu pale ambapo wanaona kuna changamoto, kuna shida, federation ipo, wao ni wadau wa federation kwenye mpira wa miguu wa wanawake, wawasiliane na watendaji wa federation, watapewa maelekezo mazuri.
No.
Lakini moja kati ya swali Wambura ambalo watu wengi wamekuwa wakihoji na ni timu ya JKT ambayo imechukua ubingwa karibu mara tatu mfululizo, hawajapata fedha zozote za ubingwa. Lakini wakati Mlandizi Queens wanachukua mara ya kwanza, ligi ilikuwa haina mdhamini, walipata zawadi ya fedha, na wakati ligi haina mdhamini. Sasa hivi ina mdhamini, ndio maana timu zinakuwa zinapata shaka, zinapata kigugumizi hapo.
Sasa hizo wanazozungumzia Msabani taratibu ndani ya federation. Ndio maana nikakwambia hawa wanaocheza ligi wanazijua na wanauliza na wanapewa majibu. Lakini in short ni kwamba kama mkataba wa udhamini ulisainiwa na ikaelezwa kwamba kuna bingwa atapewa kiasi fulani, nafikiri swali lako lingekuwa lina uzito kwenye hiyo kesi. Lakini kesi ambayo mtu anasema anataka kujitoa tu kwenye mpira wa miguu kwa sababu haelewi afanye nini, nafikiri ni kesi nyingine. Lakini mpira, ligi inachezwa na bingwa anatambulika na kombe analipata. Lakini huo utaratibu mwingine TFF itakuwa tayari itausema utakuwaje, tayari itausema.